Kwa siku ya pili sasa, shughuli ya kusambaza maji katika eneo la Loitokitok, kaunti ya Kajiado zimelemazwa kufuatia mgomo wa wafanyakazi wa kampuni ya kusambaza maji. Wafanyakazi hao wanalalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao kwa zaidi ya mwaka mmoja. Wafanyakazi hao wanasema maisha yao yanazidi kuwa magumu, kwani wamekuwa wakihudumu bila kulipwa kwa muda wowote.
No pay. Punda. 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 Punda.
Kuna mambo ya salary arrears. Wengine wetu tuko na salary arrears because we vary kulingana na employment venye tuliemployiwa. Kuna wengine hapa wako na salary arrears ya 1 year. Kuna mwenye ako na salary arrears ya 8 months, 6 months kuteremuka hivyo. Na tunataka hizo salary arrears zote zimalizwe ndio zikuwe cleared fully ndio tuweze kurudi kazi.
Mzazi wangu yeye ndo huwa anaishi na mtoto wangu, sababu sina hiyo uwezo ya kufanya nini, ya kumwangalia. Nikijaribu kumwambia, akijaribu kunipigia simu, "Esther, tupatie hii," mimi sina pesa. Basi unafanya nini huko? Si urudi nyumbani basi, tukuonange wapi? Tukuonange hapa. Hiyo ndo shida yenye tuko nayo.
Niko na watoto wa shule, ninategemewa kwangu. Mimi niko na watoto wako secondary, niko na mzee, namwambia asubuhi nimetoka, naenda kazi, jioni narudi. Ananiuliza huko umeenda kwani hamlipagwi? Namwambia bado tu si hatujalipwa, tumeambiwa tusubiri, hamna pesa. Hamna pesa aje na mko kazi. So si tunapitia changamoto mingi sana, tunamwomba Gavana Lelengu atusaidie na serikali pia itusaidie.